The chair should not appear to, and indeed will not tolerate or downplay such errors.
Ni mjadala wa makosa ya uandishi ulioibuka wiki hii katika sheria ya uchaguzi 34 kipenge cha 9 na kushinikiza uamuzi wa spika kutahini sheria zote.
The allegations made by the Honorable Karua relating to the alterations to penalties passed by the House have also been found to be misleading. On the basis of Honorable Mungatana's claims, a typographical error has been noted in Section 34(9) of the Elections Act, arising from a failure during the processing of the Draft Act to delete the word "not," which was deleted by the House. Considering all the circumstances, it has not been shown that the typographical error was the result of deliberate action by any person to subvert the legislative process.
Na semi za spika kwamba wabunge hao waliibua uzushi kupita mpaka na huenda ikawa makosa hayo si ya kusudi zikazua ugomvi, hasa baada ya baadhi ya wabunge kunukuu umekuwa mtindo.
When I stood here and supported the point raised by the Honorable Mungatana, I did say that I had not been as meticulous as he was. So I was admitting I have not completely gone through, but I called for a scrutiny of all the bills passed during that period, which, Mr. Speaker, you have adopted and made part of your ruling. It therefore, one gets a little lost when then that call is said to be misleading, yet it has been adopted by the House.
From your ruling, which I do respect a lot, it appears you have given a window to allow people to use the excuse, Mr. Speaker, of human error. So, Mr. Speaker, I would have really appreciated if you added that human errors will not be entertained, Mr. Speaker.
Licha ya mkuu wa sheria Profesa Githu Muigai kurekebisha hitilafu hiyo, spika alitangaza uamuzi wake kwamba sheria zote zilizopitishwa kufikia tarehe ya mwisho ya Agosti zitatathminiwa upya na ripoti kutolewa baada ya wiki mbili. Sheria hiyo ikiwa ingepita bila kuonekana, ingelisababisha vyama kukosa uwezo wa kuwateua wagombeaji wa makamu wa rais kwa ubunge maalum ama seneta ikiwa wataanguka uchaguzi. Isabella Kituri, KTN Leo.